Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, mimi ni Mura 28 wa Kilindoni Media. So tuko hapa maeneo ya Mzinga tunapiga stori na wakali wa Mzinga. Kama unavyoona bendera inapepea kabisa, usiku umetulia, usiku umenyooka, lakini watu wametulia. Tawi maridhawa kabisa, tawi linapendeza, linavutia, linang'ala, kila unapopita unatamani kurudia tena na tena na tena kuliona. Hapa ni Kongowe Mzinga, tunaenda kupiga stori na afisa habari wa hili tawi la wakali wa Mzinga hapa Kongowe. Huyu si mwingine, huyu ni Chamunda. Hatatueleza mipango mikakati ya kuelekea tarehe 26 kwenye kombe la klabu bingwa Afrika. So unakosaje? Endelea kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show hii. Tambua kama ni afisa habari wa wakali wa Mzinga kuelekea mchezo wa tarehe 26 mpaka sasa hivi, kwa hamasa yenu mmeshakata tiketi watu wangapi?
Mimi ninachokuambia kama wakali wa Mzinga, sisi masuala ya kile tushamaliza. Yaani masuala ya usajili tushamaliza. Sisi tunasubiria siku ya mchezo. Wewe mwenyewe Mula unatujua sisi wakali wa Mzinga. Cha kufanya ni kutufuatilia kuanzia Jumatatu, Jumanne asubuhi kabla hujakwenda kwenye shughuli zako zingine. Pita hapo utawakuta wakali wa Mzinga wote wameviva hapa tisheti zao za njano. Na hapa naomba nieleweke. Unapoona wakali wa Mzinga wamevaa tisheti za njano, maana yao ni nini? Kutambulisha hili ni tawi ambalo limetoka moja kwa moja tawini kwenda kuunga mkono klabu yao. Usione kwamba sisi wakali wa Mzinga tumevaa tisheti zetu kuelekea Benjamin Mkapa ukajua kwamba sisi tisheti jezi za klabu hatuna. Tunazo, lakini tumeamua kama tawi, kila kwenye mchezo wetu ambao unaelekea uwanjani tumekubaliana sisi kama wakali wa Mzinga tutavaa tisheti za tawi. Maana yake ni nini? Maana yake kutengeza hamasa na matawi mengine yajue kwamba tunapokwenda pale uwanjani, ili watu wajue kwamba hili ni tawi, lazima muwe na sare ya nini? Ya tawi. Kuna watu unaweza kumkuta mtu amevaa jezi lakini kadi ya wanachama hana. Unamhamasishaje huyo mtu? Unamwambia unatuona sie? Sisi tawi ambalo linatafuta wanachama kuongeza, sababu tawi letu liko active kabisa. Kwa hiyo sisi tarehe 26 siku ya Jumanne, mtangazaji wangu Mula 28, njoo hapa asubuhi, njoo tukute wakali jinsi gani tumejipanga kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumanne na Al Hilal ya Sudan.
Lakini afisa habari anasema kila mwana Yanga avae apendeze uzi wake mpya, aende uwanjani akiwa amependeza kabisa na uzi mpya. Sasa nyinyi hamuoni kama mnaenda tofauti?
Nasema hivi, naomba nirudie hapa. Sisi wakali wa Mzinga taratibu tulizojiwekea, hata kama mtu amenunua jezi yake mpya, tumekubaliana tunapokwenda viwanjani tunavaa tisheti zetu za tawi na tunavaa kwa malengo yetu ambayo sisi tumejiwekea. Sisi kama wakali wa Mzinga tushapata wanachama viwanjani zaidi ya 20 kutumia tisheti zetu.
Mnahamasishaje sasa? Ukiondoa wanachama, mnahamasishaje sasa ambao unaamini kwamba huyu ni shabiki wa Yanga lakini sio mwanachama, unamhamasishaje kuhusu kwenda kukata tiketi na yeye kuhudhuria uwanjani siku hiyo?
Mimi nadhani kwanza sisi kampeni yetu ni moja. Kwanza kuhakikisha mwanachama wote wa wakali wa Mzinga anasupport tawi lake. Kwanza anasupport kwa namna moja au nyingine. Kama mwanachama wa wakali wa Mzinga hauendi kwenye mechi, lazima hapa ulete nauli. Pili, utuambie dharura gani ambayo inakufanyisha Jumanne usiwepo. Wanachama ambao wapo mbali na safari, tunajua kwamba huyu yuko mbali na nini na mkoa wa Dar es Salaam. Mashabiki ambao tuko nao katika mazingira yetu ya tawi, kila mechi uwaga tunasafiri nao pale walipokuwa na nafasi, kwa sababu huenda huwezi kujua, huenda siku ya mechi mtu akawa na majukumu yamemzidi, mgonjwa, lakini kwa mwanachama taarifa lazima utoe. Shabiki anakuja, tunaungana naye kama tulivyo. Na ukiwa na sisi utaona kabisa, utajua huyu sio mwanachama, huyu mwanachama, kwa sababu sisi wanachama wote ambao wakali wa Mzinga tuna tisheti zetu za tawi ambazo kila mwanachama kisha anakuja kwenye gari letu anakwenda kwenye mechi ya Jumanne, lazima uvae tisheti ya wakali. Jezi utavaa Jumatano baada ya mechi kuisha.
Mmejipangaje sasa kuielekea hiyo mechi?
Mechi kwa sisi kama tawi tumeshajipanga, ninavyokuambia. Tumemaliza katika sekta zetu zote, tumekaa na viongozi wetu, tumejua tukiwa tunakwenda uwanjani, tunarudi namna gani na kwenda kushangilia. Mengine ambayo yapo ndani ya timu, yapo ndani ya uongozi, kwenye benchi la ufundi pamoja na msemaji wetu wa klabu.
Mnakiamini vipi kikosi chenu?
Hamna kikosi bora nchini zaidi ya Yanga. Yale yaliyotokea ni matokeo ya mpira. Hakuna asiyojua kwamba Yanga nchini ina kikosi bora kuliko timu yoyote kabisa. Lakini kwa sababu tunaona mchezo wa kimataifa utakuwa tofauti na ambao hawa nyumbani tunasema. Tunasema kwa timu kama Al Hilal ya Sudan, wale pointi 3 hapa ni mawaziachi.
Mwaka huu lazima pointi 3 waziache.
Al Hilali lakini mlifungwa na Tabora hapa.
Nasemaje? Hii mipira akina Tabora, akina Azamu, hii mipira ya kujuana. Jumanne pale wanakwenda kuonyeshwa ufundi tu. Kila mmoja acheza kwenye nafasi yake, matokeo yatapatikana. Hakuna mbambamba.
Al Hilali wana timu nzuri.
Timu nzuri iko wapi? Wanacheza ligi gani?
Wanacheza Mauritania.
Mauritania anajua nani bwana, washapotea hao. Anajua nani hao? Sisi tunazungumzia hapa timu zetu tuambie zingine, sio tuambie Al Hilal ya Sudani bwana. Hayo huko tushatoka sisi.
Mnakipiga nyinyi alafu mtani anafuata siku inayofuata.
Hiyo ndio nishasema, nakwambia hivi. Kauli ya mama imesema hivi. Unapokuja mchezo wa kimataifa tuungane mkono. Hapa naomba nieleweke. Tuungane mkono katika kushangilia hiyo timu kwa sababu mama akisema taifa limefanyaje? Limesema. Narudia kusema.
Kwa hiyo Jumanne wa support nyinyi, Jumatano mnaenda kwa support wao.
Nadhani Jumanne watatusapoti sisi. Sisi tukishinda matokeo yatakuwa mazuri kwetu taifa zima. Jumatano mimi binafsi yangu nitakuwa Benjamin Mkapa, lakini nasema kabisa kauli yangu mbiu ni moja. Tukifungwa tumefungwa wote, tukishinda tumeshinda wote. Lakini sasa kwa shida moja, sisi hapa pembeni kuna watani zetu wakale pembeni kuna watani zetu. Leo ninatoa hii kauli, nasemaje? Mimi nitawashangilia pale ambapo wamepata matokeo.
Na nyinyi
wakifungwa wamefungwa wao.
Na nyinyi mkifungwa mmefungwa nyinyi.
Mimi Si kwetu kuja kufungwa hilo jambo walipo.
Mkifungwa mmefungwa?
Tumefungwa wote. Taifa limefungwa. Yaani ikifungwa Yanga taifa limefungwa. Umeelewa? Ikifungwa Yanga taifa limefungwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.